Halo?
Halo.
Naam Jose.
Yes.
Naam, mimi naitwa Maulid Kitenge hapa kutoka Wasafi,
Yeah.
na uko live wanakusikiliza wasikilizaji wetu moja kwa moja. Kwanza poleni na msiba wa mzee.
Asante sana, asante sana Maulid, asante sana.
Ndio bwana, tuko pamoja katika hili. Na mzee amefariki saa ngapi?
Nashukuru sana. Mzee alifariki usiku wa kuamkia leo, ilikuwa saa 7:10
Saa 7:10.
ambapo tulikuwa nyumbani, mimi na of course na mama na mdogo wangu Jessica yule na baadhi ya ndugu fulani.
Ndio.
Sasa tulijaribu kumlisha chakula, ikawa ngumu yeye kula. Then baada ya hapo hali ikabadilika ghafla tu. Baada ya kubadilika ghafla,
Manake kabla alikuwa amelazwa pale Muhimbili, alitoka tena akarudi nyumbani.
yes, alikuwa Muhimbili kwa wiki mbili, takriban wiki mbili.
Ndio.
Alafu tukaomba ridhaa ruhusa kutoka hospitali kwa sisi kumhudumia kurudi nyumbani.
Kuja nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa juu siku tatu zilizopita ndio tulimtoa kutoka hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio leo akazidiwa, ndo hayo Mungu amemchukua, hatunaye tena.
Bwana, zaidi nini alikuwa anasumbuliwa mzee King Kiki?
Mzee nadhani wengi wanajua, ana miaka kama 5 hivi 6 alikuwa anaugua.
Ndio.
Mara ya kwanza alifanyiwa operation ya pingili za baba za mgongo hapa shingoni.
Mm.
Then baada ya hapo tukampeleka India, na nilikuwa naye mimi mwenyewe, tulikaa almost mwezi mmoja huko.
Ndio.
Wakaja wakamwekea pampu moja kumsaidia, sababu alikuwa kama ameparalyze miguu na mikono, ilikuwa haifanyi kazi baada ya ile operation.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kurudi hapa, kwa hiyo tumekaa ni mazoezi na dawa zingine, then ikaja akawa amedhoofika kidogo hivi karibuni.
Ndio.
So tulipomrudisha hospitali wakafanya check up, ndio kija kuonekana pia tezi dume pia imerudi tena, sababu alikuwa mara kwanza alifanyia operation, kwa hiyo imerudi tena mara ya pili, alafu ikawa imeongezea pia kuwa na kansa ya ini.
Ah. Ndio. Aya, da.
Kwa kansa ya ini, kwa hiyo ndio hivyo mara mwisho imetokea kwamba ini ilikuwa imeshaathirika na kansa.
Ndio. Ndio nakaa. Na umri wake amefariki akiwa na miaka mingapi?
Mzee amefariki akiwa na miaka 77. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, siku mwaka mpya anafikisha miaka 78, lakini sasa ndio hivyo tena.
Da. Ndio hivyo.
Kwa amefariki na miaka 77.
Ndio. Sasa ndio taratibu zikoje sasa, na msiba utakuwa wapi?
Yeah. Msiba utakuwa nyumbani kwake ambao ni kwetu hapa Mtoni kwa Azizi Ali.
Mtoni kwa Azizi Ali.
Pale kwenye roundabout kama unaelekea Temeke mwisho, mwanzo mwanzo tu upande wa kulia hapa.
Ndio. Ah, ukifika tu pale hapapotezi pale.
Ndio msiba. Hapa potezi, hapa potezi.
Na mtazika hapa hapa au mnafanyeje?
Tutazika hapa hapa tu, tunajaribu kukimbizana kama tukipata nafasi pale Kinondoni au tukipata msaada kutusaidia tupate nafasi ya Kinondoni itakuwa ni nzuri zaidi kwa sisi familia.
Ndio. Ndio. Ndio familia.
Lakini tumeamua tutamzika Kinondoni, na kama mambo yakienda vizuri basi Jumatatu tutamhifadhi mzee pale Kinondoni.
Sawa.
Yeah.
Basi bwana, poleni sana bwana, poleni sana kama familia, na sisi tuko pamoja na nyinyi bwana katika kipindi hiki kigumu mnachopitia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Maulid, nashukuru sana.
Una wito wowote pengine?
Kwa kweli sijui niongee kitu gani.
Ndio.
Ni majonzi kwa familia.
Ndio. Ndio.
Ni naomba tu ndugu zangu wa Tanzania tuombeane.
Ndio.
Basi hivyo tu, sina mengi ya kuongea Maulid.
Basi bwana, poleni sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana huyu ni Jose, kijana wake kabisa King Kiki, akizungumza na sisi moja kwa moja kuhusiana na msiba wa mzee wake. Kusema kweli amepambana, ameyapigania maisha na wote mmesikia hapo kwenda mpaka wakati fulani India, na tezi dume bwana ina tabia ya kurudi.
India ya kurudi.
Mimi nakumbuka mzee wangu mwenyewe mzee Kitenge, hicho ndio kimemuondoa mzee wangu, kwa sababu tulimfanyia operation mwaka mmoja kabla, tulimfanyia operation.
Mm. Mm. Mm.
Alipofanyia operation tukajua kwamba imekwisha. Kumbe bahati mbaya tukuchukua sample ile ya nyama kwenda kupima kuona kwamba bwana, je, kwamba nini tukufanye nani daktari wake kufanya hivyo.
Je,
Sasa baadaye mwaka mmoja baadaye ilirudi, hapo inarudi kwa kasi.
Irudi narudi kwa nguvu.
Kwa nguvu sana.
Kwa hiyo naielewa unapozungumza tezi dume naielewa yani.
Saa chumvi.
Kazi ya Mwenyezi Mungu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.